Habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tuko na mwendelezo katika shamba letu hili ambapo tunapanda zao aina ya sweet melon. Na katika kuandaa shamba letu kama unavyojionea, kwanza kabisa unatakiwa ufanye fumigation katika shamba lako ili kuweza kuondoa au kuua wadudu ambao wanaweza wakawepo ndani ya shamba lako, lakini pia kufanya usafi wa kuondoa vumbi ili shamba lako liwe safi, kuepukana na magonjwa pamoja na wadudu.
Na leo tupo katika shamba letu, shamba darasa, shamba namba 5, na tumeotesha zao aina ya sweet melon. Zao hili ni zao jamii ya matango, na unapokuwa umeamua kuotesha zao hili, zao hili linahitaji lioteshwe katika screen house na ziwe zimefungwa kamba zake juu kuweza kushikia mche. Lengo la kufunga kamba juu ni kuhitaji miche isiwe inafungamana, inashikana, lakini pia tunda litakapozaa izae likiwa juu limening'inia, ili tunda hili liwe na rangi moja yenye muonekano. Kwa sababu zao hili mara nyingi hauwezi kulikuta katika masoko yetu haya ya kawaida. Linatumika sana katika masoko makubwa, masupermarket, lakini pia kwa oda maalum katika mahoteli. Hivyo kama unavyojionea, hii ni hatua mmea wetu umetimiza mwezi mmoja na wiki moja, na hapa mazao yetu yameanza kuweka maua. Lakini kwa utaratibu wa zao hili, maua ya kwanza yanakuwa ni maua dume yake juu kuweza kushikia mche. Lengo la kufunga kamba juu ni kuhitaji miche isiwe inafungamana, inashikana, lakini pia tunda litakapozaa izae likiwa juu limening'inia, ili tunda hili moja yenye muonekano. Kwa sababu zao hili mara nyingi hauwezi kulikuta katika masoko yetu haya ya kawaida, masupermarket, lakini pia kwa oda maalum katika mahoteli. Hivyo kama unavyojionea, hii ni hatua mmea wetu umetimiza mwezi mmoja na wiki moja, na hapa mazao yetu yameanza kuweka maua. Hivyo mkulima, lakini kwa utaratibu wa zao unasiwe zao hili, maua ya kwanza yanakuwa ni maua dume, imefungwa kamba zake juu. Huu ni mwendelezo wa kipindi chetu ambapo hatua za awali kabisa tuliwaonyesheni hatua wakati tunaandaa shamba, wakati tunakuja kuotesha, wakati miche imetimiza wiki mbili, na sasa miche imetimiza mwezi mmoja. Na hatua hii ni hatua ambayo muhimu sana kwa mkulima, kwa sababu hii ndio hatua mkulima anaenda kutengeneza mazao, kwa maana ya kutengeneza matunda. Zao hili ambalo tumepanda katika screen house linahitaji uangalizi wa hali ya juu, na kipindi hiki ndipo ambapo mkulima anahitaji muda mwingi aweze kuutumia shambani kwa ajili ya kuweza kuchavusha. Zao hili alichavushwi na wadudu, lakini pia kwa sababu lipo ndani, wadudu humu hawaingii, hivyo hatuwezi kuchavusha kwa njia ya wadudu. Sisi wenyewe tutachavusha kitaalam, ambapo utalazimika utafute ua jike na utalazimika pia utafute ua dume ili uweze kufanya pollination. Pollination ambayo ndiyo itakayo kupatia matokeo. Mpenzi mtazamaji, hapa sasa tupo kwenye hatua ya uchavushaji. Kama unavyoona, hili ndio ua dume. Ua dume linakuwa lina mkia, halina tunda huku nyuma. Na ua jike tutawaonyesheni, kwa sababu ni ua la biashara, hatuwezi kulichuma. Tutawaonyesheni ua jike likiwa katika shina. Kwa hiyo utachotakiwa kufanya ndugu mkulima, utachambua ua lako kama hivi. Baada ya kuchambua, utapata kitu kama hiki. Utakapopata kitu kama hiki, hapa ndipo kuna pollination, kuna huu unga. Unga huu ndio utatakiwa uuchukue kwa kutumia hii na kugusisha pale katika ua jike. Ndipo unapohamisha mbegu za kiume kuzipeleka kwenye ua jike, ili mradi kuweza kufanya pollination itakayoweza kukupatia matokeo mazuri. Huu ni mwendelezo, na kama unavyojionea matunda yameshaanza, kwa sababu tumeanza kufanya pollination kwa wiki sasa, na zoezi hili ni endelevu mpaka pale ambapo utaona idadi ya matunda unayoyataka kwa kila shina umeweza kufanikiwa kuyapata. Ni siku nyingine tena ambapo leo tupo katika hatua ya mwisho kabisa ya kuwaonyeshea Kipindi chetu cha maandalizi ya shamba la sweet melon mpaka tunamaliza hatua ya uvunaji. Tunda hili hapa liko tayari, linasubiria mwezi mmoja kwa ajili ya uvunaji. Kwa hiyo katika hatua hii mkulima anatakiwa aanze taratibu kupunguza maji katika shamba lake ili mazao ambayo anavuna yawe na sukari ya kutosha. Tumepanda mazao yetu mpaka sasa mazao yetu yamefikia hatua ambayo tunda moja lina uwezo wa kuwa na kilo 1.5 hadi 2, kama mnavyojionea nyinyi wenyewe ukubwa wa hili tunda. Haya ni sweet melon ambayo yamepandwa hapa katika shamba letu, shamba nyumba. Kwa hiyo katika kujifunza, msisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment, lakini pia mnaweza mkatuuliza maswali mbalimbali juu ya soko la matunda haya. Lakini pia kama wewe pia una soko zuri na unahitaji tukuhudumie, tunakukaribisha katika kituo chetu, tutaendelea kuwapatia huduma nzuri. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Asanteni sana kwa kufuatilia vipindi vyetu. Katika upande wa sweet melon, hii ndio hatua ya mwisho kabisa ambayo ni hatua ya uvunaji. Kwa hiyo somo letu limeishia hapa. Asanteni sana kwa kutusikiliza na kutufuatilia.